Taifa la Tanzania lapatwa na msiba mzito ghafla. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa majonzi makubwa atuma salamu za pole na rambirambi. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Vilio, simanzi na majonzi vimetanda kwa viongozi wa serikali na mahakama, na hii ni baada ya aliyekuwa kiongozi mkubwa na tegemezi katika muhimili wa haki na sheria kufariki dunia ghafla. Hakika hili ni pigo kubwa. Rais Samia ametuma salamu za pole na rambirambi, ambapo ni kinukuu ameandika: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa George Masaju kufuatia kifo cha Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mheshimiwa Kakusulo Mwakipome Sambo kilichotokea Julai 26, 2026 jijini Dar es Salaam. Rais Dr. Samia amemwelezea marehemu kuwa kiongozi aliyetumikia taifa kwa uadilifu katika kipindi cha utumishi wake ndani ya muhimili wa mahakama. Enzi za uhai wake, marehemu Jaji Sambo alihudumu kama jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuanzia mwaka 2006 hadi alipostaafu utumishi wake 2016. Kabla ya nafasi hiyo, aliwahi kuwa naibu mwenyekiti wa Mahakama ya Kazi ya Tanzania mwaka 2003 mpaka 2006. Rais Samia anatoa pole kwa familia marehemu, ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na watumishi wa mahakama na wote waliofikwa na msiba huu. Aidha, Dr. Samia ameombea faraja wafiwa wote na kumwombea Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Taarifa hii imetolewa na Bakari S. Machumu, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.